Kitu juu ya rais huyu wa Burkina Faso Ibrahim Traore kwenye huu mkutano wa nishati. Moja kitu ambacho nimekuwa nikiwaeleza mara nyingi viongozi wangu na kusema kwamba thamani ya mwanadamu ni yale ambayo anayafanya. Mwanadamu ukifanya mazuri mbele ya watu watakuona pia na wewe ni mzuri, ila ukifanya mabaya hautaweza kukumbukwa kwa lolote lile. Kabla sijaendelea, nikusomee kitabu cha Mwanzo ya Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7 inasema, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo ya kutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Pointi yangu ilipo, huyu ni Mungu anamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu juu ya ndugu yako Habili? Kwa nini una kisasi? Kama ukitenda vyema, kama ukifanya vizuri kwa wanadamu na kwa Mungu hutapata kibali. Sasa moja kitu ambacho kimenileta hapa ni kuhusiana na Captain Ibrahim Traore. Unaangalia kwamba jana ni watu wanajaribu kuchallenge na kuuliza kwamba huyu mtu yuko wapi, kwa nini hajaonekana kwenye mkutano? Yaani ni moja mtu ambaye amekuwa kivutio sana, amekuwa ni moja mtu ambaye anatamaniwa walau mtu amuone tu ya kwamba ni mtu aina gani mtu huyu. Lakini Ibrahim Traore akutokea tu kwa hivyo, amejaribu kutanguliza utu na ubinadamu juu ya watu wengine, juu ya watu ambao anawaongoza. Baada ya mapinduzi aliyoyafanya, amejaribu kuwa ni moja mtu ambaye anaishi sawa na wananchi. Yaani amejaribu ya kwa maisha ambayo ataishi mimi kiongozi pia na wananchi, asiwepo mtu wa kumuumiza mtu mwingine, asiwepo mtu wa kufanya mtu mwingine aumie. Wote sisi ni wanadamu sawa. Sasa viongozi wangu wa Tanzania, tukiishi maisha ya aina hiyo, tukiwa na moyo wa aina hiyo, hata sisi pia tutapendwa halikadhalika. Lakini kitu ambacho kinaweza kikawa kinatufanya tusikumbuke kwa mengi ambayo pengine hata kama tungekuwa nafasi, kwa sababu ni wazi ya kwamba wewe hapo ulipo pengine kuna nchi gani ambayo ushawahi kwenda watu wakutamani wakuone kama kwa sura ambayo alikuwa ametegemea Ibrahim Traore. Unakuta kwamba kipande kubwa sehemu nyingi unaenda hata wakushangaa, yaani unaona kwamba ni kitu ni kama mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo mwanadamu hukumbukwa kwa mema, anasema kama ukitenda vyema hutapata kibali. Mtaji na msingi wa mtu kukumbukwa ni mema atakayofanyia wananchi wengine, ni mazuri atakayofanya mbele ya watu alionao, kuanzia kwenye nchi anayoikaa, lakini pia hata watu ambao anakaa nao. Ukiishi kwa namna ya wewe kuwa unataka usawa, upendi kuonekana nani ambaye yuko juu ya mwingine, automatic watakupenda na nchi nyingi utatisha sana wewe kwa kivutio kwa wengi. Viongozi wengi wanaona wamefika, hamna mtu, lakini wako wamemsubiri Captain Ibrahim Traore. Lakini angalia mfumo wake uendeshaji wake katika nchi anayoikaa ya Burkina Faso. Unaangalia kwamba ni mmoja mtu ambaye ametengeneza msingi mkubwa, msingi mzuri, lakini pia wananchi wanaishi kwa kufurahiana sana. Na yeye amejaribu kutanguliza ubinadamu na utu, akijua ya kuwa mwanadamu thamani yake ni kumpenda mtu mwingine na wala si kujinufaisha, na hata yeye mwenye kupenda tu watu ambao wana vyeo. Luka sura ya 6 mstari wa 31, na kama mnavyotaka watu wawatendeni, watendeni vivyo hivyo. Alafu 36 tena anasema kwamba basi uwe na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma, na kama mnavyotaka watu wawatendee. Ibrahim Traore kwanza alivyoingia madarakani, yeye mwenyewe ameamua tu kushusha mshahara, kulipa mshahara wa kawaida, lakini pia wananchi wanaishi kwa raha kubwa, ameingiza matrekta mle. Sasa hapa Mungu anasema kwamba na kama mnavyotaka watu wengine wawatendee, yani amejaribu kuyachukua maandiko. Mimi moyo wangu kama upendi kuumia, mimi moyo wangu kama upendi kujinufaisha, halikadhalika wananchi ambao nakaa nao sitataka pia na wenyewe waumie, sitataka pia nao awepo mtu wa kuteseka, wote tuishi sawa tu. Ameyaishi maandiko, na kama mnavyotaka watu watendee ninyi, nanyi watendee vivyo hivyo. Ndio imepelekea watu wanampenda sana. Tanzania sisi tubadilike. Wanadamu thamani yake sio cheo alichonacho. Unaweza ukawa na cheo usio na attention yoyote katika jamii, lakini mwangalie Ibrahim Traore namna ambavyo alikuwa amesubiriwa kwa hamu, wala watu wamuone tu huyu mtu yuko wapi, waone tu sura yake ni mtu aina gani, si kana kwamba alitoka mbinguni, mwanadamu kama wewe tu, lakini thamani yake imekuja baada ya kuonesha anatanguliza utu wa binadamu mwingine. Hajioni yeye kuwa na cheo na kuona watu wengine walio na cheo kwamba ndio wa thamani. Hapana, wote ameweka kuwa sawa. Marko 12:31. Marko 12:31. Biblia inasema Marko 12:31.
Na ya pili ndiyo hii, na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yaani hakuna amri nyingine, hakuna agizo Mungu aliliagiza lililo kuu nje la mtu kumpenda mwenzie kama nafsi yake. Kimsingi watu wengi tunafanya maovu, watu wengi wanafanya maovu kwa sababu hajaiweka, kwa sababu ukishampenda jirani yako kama nafsi yako, maana wewe nafsi yako kama haipendi kuumia, kama haipendi kuteseka, automatic hata pia na utamfanyia mtu mwingine vile. Sasa dhambi nyingi zinafanyika, maovu mengi yanafanyika, watu hujitanguliza kwa sababu hajaweka kumpenda mwenzie kama nafsi yake. Kwa sababu wewe kama utaishi kwa shida moja ukaanza kuumia na nafsi, ni wazi ya kwamba hata pia utajifurahia. Lakini kama utataka uishi maisha mazuri, alikadhalika ukimchukia mtu mwingine vile vile, hautaweza kumkosea Mungu na wala utapendwa sana na watu wengi sana. Utapendwa na watu wengi sana. Utakuwa ni gumzo na watu wengi watatamani wakuone kwa sababu ya umuhimu na namna ambavyo umebeba hii amri, umebeba maisha na hiyo. Sasa wengi wao wanaishi maisha ya kujifurahisha wenyewe tu, na hasa watu wanaokuwa na mamlaka fulani. Sio maisha. Ibrahim Traore, tujifunzeni viongozi wangu, angalieni attention aliyokuwa amejaribu kusubiriwa jana kwamba afike. Sikujua, sikufuatia hadi mwishoni, lakini ni kama kufika, kwa sababu pia napo aliona ni kama hamna lolote. Warumi 12 mstari wa pili. Warumi 15 mstari wa pili. Kila mtu miongoni mwetu na mpendeze jirani yake apate wema akajengwe. Kila mtu miongoni mwetu na mpendeze jirani yake. Ukiishi maisha haya, Traore Ibrahim Captain amejaribu, amethubutu kuyaishi haya. Yeye mara nyingi amekuwa akiona mtu mwingine ni kama moyo wake, ni kama yeye mwenyewe. Kwa hiyo hapendi kumwona mtu mwingine anaumia. Anasema kwamba hapa Warumi 15 mstari wa pili, kila mtu miongoni mwetu na mpendeze jirani yake apate wema akajengwe. Ukishampendeza ndugu yako, hakuna mahali utaenda usipendwe na mtu aina yoyote yule, hakuna. Lakini wengi wetu viongozi, anaweza hata akaja kwenye nchi hii tu aliyomo, kwenye mkoa fulani, asipate na attention kubwa. Kwanza watu wengine wanaendelea na shughuli za soko, wanaendelea tu na shughuli, lakini uongozi kilikuwa ni kitu cha mtu. Unasikia tu kwamba anakuja mtu fulani kwenye mkoa fulani, watu hamna mtu ambaye anaenda kazini kwa sababu ya umuhimu ulionao, wanatamani tu kuona ya kwamba uko wapi. Tujifunze kwa Ibrahim Traore. Tuishi maisha ya kutanguliza watu wengine, tuishi maisha ya kuwapenda watu wengine kama nafsi zetu ambazo tunazipenda. Tukiishi hivyo tutakuwa ni gumzo na hata sisi pia tutapendwa sana. Kwa Ibrahim hapa jifunzeni. Yangu ni hayo. Amen.